Majina mimi naitwa Frank Tito, ni mzaliwa wa Mbeya hii. Mimi ninachoongelea walimu ni kweli, kwanza wanajitahidi. Kwa sababu unakuta unampeleka mwanao pale unakuta hajui kitu chochote. Unaona, inafika mwisho wa siku mpaka watu tunafika stage ya kujitambua kama saizi hapa ni kwamba ni kazi ya mwalimu ambao unakuta mwalimu alipambana ili sisi mpaka inafika stage tunajielewa na vitu vingine ambavyo unakuta hatuvijui tunavifahamu kupitia walimu. Unaona, kwa mimi kazi ya walimu mimi naiona ni kazi ambayo ni nzuri sana, alafu na mwisho wa siku kwa kitu ambacho mimi kinaniumizaga kwamba inafikia mwisho wa siku kwamba walimu, kuna walimu wengine wanalalamika kuhusu mishahara si nini nini, kwa mishahara yao kwamba inakuwa haitoshi. Inawezekana ni kweli ile kazi yao kwanza inawanyima, hawezi akafanya biashara yoyote mwalimu, kwa sababu yeye ina maana anategemea mshahara wake tu ili kufanya mambo yake, na ule mshahara wake inapofikia mwisho wa siku kwamba mpaka anakuja kuupata tayari ana mikopo mingi. Kwa sababu gani? Unakuta ule mshahara unaofika unaenda kulipa madeni si nini nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia mwalimu angekuwa ni mtu ambaye atakao mwekee kipaumbele kwanza, kwa sababu mwalimu ndo yani kiujumla kwamba anafundisha mpaka madaktari, yani mpaka mtu anakuwa daktari na maana umepitia kwa mwalimu, mtu anakuwa kiongozi na maana umepitia kwa mwalimu. Kwa mimi nilikuwa naona tu mwalimu kwamba alikuwa ni mtu wa kusema kwamba amuongezee tu kipato, unaona, awe na kipato kikubwa ambacho hawezi akawa anahangaika kwenda kukopa kwenye mikopo huko, mwisho wa siku unakuta anapata hela inaisha kulipa madeni. Kwanza itakiwa serikali waangalie sana, kwa sababu wanajitahidi kupitia kazi, yani kazi yao wanajitahidi sana. Kama mimi pale shuleni kwangu nilikuwa namkumbuka mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Kisiara. Yule ni mwalimu ambaye nilikuwa nikikosa kwanza, yani nikikosa na akinipa labda amekuja ametoa somo darasani, labda ile somo labda nimekosa labda maswali mawili, ndio ananipa nafasi ya kusema kwamba nenda karudie. Unaona? Karudie alafu uje. Nikienda nikiarudia yale masomo, yale maswali ambayo unakuta nilikosa, tayari anaangalia kwamba naangalia mimi mwenyewe ananielesha hapo umefanya vizuri na ndio inavyotakiwa siku nyingine ufanye hivi. Unakuwa ni mwalimu ambaye alikuwa ananipa kipaumbele sana, yani nikatokea mpaka nikaipenda shule.
Naitwa Rehema Ramadhani Mbela. Mchango wa walimu katika jamii ni mkubwa sana. Ina maana sisi wote tumepitia, yani tumeelewa kupitia walimu. Malezi ya walimu ni makubwa sana sana, wana mchango mkubwa sana kiasi kwamba wao ndio wanaangalia sana watoto kuanzia ile asubuhi mpaka muda watakaokuwa wanarejea majumbani. Na isitoshe walimu wana namba zetu za simu. Mtoto akishaona kama labda kamlalamikia na umwa sijui nini najisikia kichwa, lazima anamwambia ukifika nyumbani mpe mama simu, mwambie mama anipigie simu. Kwa hiyo walimu wana mchango mkubwa sana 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 sana. Kiongozi atakayechaguliwa kuongoza tena kuongoza nchi, mchango mkubwa unaotakiwa kwa walimu, yani wao ndio kipaumbele cha kwanza kabisa, hasa kuwapandishia mishahara yao, kuwatengenezea makazi yao. Makazi na maana ni nyumba za walimu, zile special kwa walimu, na mishahara sana sana mishahara. Tena kiongozi atakayechaguliwa, walimu ndio wawe wa kwanza kipaumbele kuwaongezea mishahara yao. Maana hata huyo rais atakayechaguliwa ina maana kapita kwa walimu. Kwa hiyo mwalimu mimi naona
Ndio kila kitu.
ndio kila kitu.
Kwa jina naitwa Abduli Hassani. Ala, tukianza kuelezea michango ya walimu tunaweza tukazungumzia alafu tusimalize. Walimu kwanza wanatutoa kwanza kwenye giza, wanatupeleka kwenye mwanga. Kwa sababu wewe ili muwe kiongozi ambaye unakubalika na wananchi, inabidi kwanza upate elimu. Kila kitu saizi nchi imebadilika, dunia tuseme tu kwa kiujumla dunia. Dunia saizi imebadilika. Teknolojia nini, vitu vingi sana vinaendana na elimu. Yaani mimi nitazamia kwamba cha kwanza kabisa, cha kwanza waangalizia mazingira mazuri ya kuishi. Kwanza cha kwanza walimu wengi hata mtu anapostaafu, nashangaa mtu anastaafu ana umri wa miaka 70, 80, lakini utakuta bado anarudi nyumbani kwao alikotokea zamani. Lakini cha kwanza mimi ningetamani sana kwamba hawa watu watazamiwe sana kwenye mazingira ya kuishi. Cha kwanza mtu anapostaafu kabisa, anapostaafu, unajua mtu bwana anatamanisha kwamba unapokutana naye bwana huyu alikuwa mwalimu. Unakuta hata maisha anayoishi hata wewe utamani sasa, hata mtu wewe unasoma upo kwa chuo, uitamani ile kazi kwa sababu kutokana na maisha Anavyoishi, mishahara, cha kwanza mishahara, walimu wengi wanalalamika sana mishahara, wanacheleweshewa. Wakati walimu ndio wanaofanya kazi kubwa. Rais mwenyewe anaishi pale bila anasoma, anaenda wapi, anaongea na watu nchi tofauti, kwani ni elimu. Kwa mtu huo ujitambue, kwa sababu huwezi ukajitambua wewe ukasimama mbele ya watu unapata ujasiri kwa sababu ya elimu kutokana na hawa walimu. Kwa walimu bwana ni watu ambao wanasahaulika sana, lakini ni watu ambao wana michango mikubwa sana dunia. Yaani tuseme kiujumla duniani walimu wana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tukitaka tuanze kuzungumzia hapa, hatuwezi tukamaliza mchango. Yaani mimi namkumbuka mwalimu mmoja hivi alikuwa anaitwa Mwalimu Antoni, sababu mimi nimesoma Kiela. Yaani kusema ukweli yule mwalimu bwana, jinsi tulikuwa tunaishi naye kiujumla sisi darasani kwetu, ilikuwa hata mtoto fulani asipokuja shuleni, ukifika alikuwa anasikitika sana, anasikitika ni mpaka anatufuata majumbani. Tulikuwa tunaishi kama baba yetu mle ndani. Kwanza mtoto ukifika kwanza, mkiandika ile mitihani ya kwanza ile ya kujaribisha mitihani, kitendo kile cha kufeli tu alikuwa anasikitika sana. Kwanza anakuja anatuelekeza vizuri. Yaani tulikuwa tunaishi tu kiujumla kama ni mzazi.
Kwa jina naitwa Joyce Mwakalinga. Kwa kweli walimu wanafundisha vizuri watoto wetu wa chekechea. Wanapofikia umri wa kuanza darasa la kwanza, watoto wanakuwa tayari wanauelewa wa kuandika na kusoma. Walimu wanatakiwa wapewe kipaumbele katika nafasi yao. Walimu tunavyowapelekea watoto wetu wadogo, wanakaa nao vizuri. Kwa kweli wanakaa nao vizuri sana. Kiongozi wetu Rais Mheshimiwa Magufuli anachotakiwa kuwafanyia walimu ni mazingira ya kuishi, hususan nyumba zao ziboreshwe vizuri.